Enyi waja wa Mwenyezi Mungu, awali ya yote wajibu kwetu kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na kumtakia rehma kiongozi wa umma huu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ni wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani kumcha Allah Subhana ndiyo njia iliyo pekee ya kuweza kufaulu katika maisha yetu haya ya dunia ya mpito, vile vile kufaulu katika maisha yetu ya akhira, maisha ya milele. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameahidi katika Qur'ani kwa kusema, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, yule ambaye katika maisha ya ulimwengu atakuwa yutayari kumcha Allah, basi Allah naye yutayari kumpa maisha yaliyo bora hapa duniani na akhera. Allah atujalie sote tuwe wacha Mungu. Ndugu zangu Waislamu, hutuba yetu leo imebeba anwani inayosema taamulatu imaniyatun min ibadati alhajj, dondoo za mazingatio za kiimani hupatikana kupitia ibada ya hija. Ibada ya hija ni maarufu kwa Waislamu, maalumatun daruriyun min ad-din, ni jambo linalofahamika, tena ufahamikaji wake ni wa lazima. Kila aliyekuwa Muislamu lazima ajue neno hija, kwa sababu ule Uislamu alionao umejengwa na nguzo tano. Moja katika hizo tano, ibada ya hija. Ndugu zangu Waislamu, wenzetu tayari hivi sasa wengine wapo katika viwanja vya hija, nikikusudia wameingia katika mji wa Makka, lakini wengine ndio wapo njiani wanaelekea, lakini kuna wengine wanatarajia pia kutoka kuelekea. Hii ni kuonesha amru dharuriyun maalumun min ad-dini, ni jambo ambalo kule kufahamika kwake katika dini imekuwa lazima, utake usitake utaijua hija. Lakini je, baada ya kufahamika hija kwa utaratibu huo kuwa ni moja katika nguzo za Uislamu, na wapo ambao alhamdulillah hata mbele yangu hapa tayari wamefika katika tukio la ibada hiyo, sio mara mbili, sio mara moja. Lakini je, taamulatu, mazingatio na darasa linalopatikana mzunguko wa mwaka unapofika msimu wa hija, Waislamu tunajifunza nini? Ndio mada ya leo. Ndugu zangu Waislamu, Uislamu huu ulikuja lengo kuu kumkomboa mwanadamu kutoka katika utumwa wa kuabudu kisichostahiki kuabudiwa, kutoka katika utumwa wa kunyenyekea kisichopaswa kunyenyekewa. Kikamgomboa Uislamu, ukamgomboa mwanadamu. Vile vile ukamgomboa mwanadamu kutoka katika utumwa wa mfumo na taratibu za maisha ya kudhulumiwa au kudhulumu. Ukamtoa, ukamgomboa katika mfumo na utaratibu wa maisha ya kufanya ufisadi au kufisidiwa. Na hii ilipatikana kwa sababu watu walitoka wakaacha manhaji arrabbani lilhayati, kwa sababu watu walitoka na wakajisahau, wakaacha Mfumo na utaratibu wa kuishi ule aliyeutaka Allah Subhanahu wa Ta'ala, tija yake au matokeo yake wakajikuta wameingia katika wimbi hilo la utumwa wa design hiyo. Uislamu ukaja lengo kumgomboa mwanadamu huyu katika utaratibu huo. Baada ya kutekeleza hilo, Uislamu haukumuacha mwanadamu huyu, kwa sababu virus sifa yake, asipopata dawa hafi, lakini pia akikosa kinga ataendelea kubaki anacheza katika maeneo hayo. Kwa hiyo Uislamu ukaondoa virus huyu wa dhulma, ukaondoa virus huyu wa maisha ambayo hayapo katika mtiririko wa Allah Subhana. Baadaye ukaandaa kinga, ngome madhubuti ili kuweza kuzuia virus huyu asirudi tena katika ulimwengu wa mwanadamu. Virus huyu haikuonekana dawa ya haraka haraka, kinga ya upesi ya haraka ili kuweza kuzuia asiendelee kubaki. Tukaekewa kinga ya neno moja tu, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Neno hili tusilifasiri tukiwa tunaishi katika maisha yetu haya, uhai huu Allah aliyetupa Waislamu, tusiwe na tabia ya kufasiri neno hili, bali tulitengenezee maana. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Tukiwa tunaendelea kuishi katika ulimwengu huu, katika mgongo wa ardhi ya Allah hii, tusilifasiri neno hili tukawa tunaishi nalo, bali tulitie maana, tuwe tunaishi nalo kwa maana, maana nyepesi yenye ufupi wa maelezo kama ifuatavyo: laisa hunaka wadi'u manhaji alhayati fil ardi illa Allah. Hii ndio maana yake. Hakuna mwanadamu yoyote katika ulimwengu huu, hawe atakavyokuwa, hasome atakachokisoma, PhD, uprofesa, aende atakoenda, lakini hana uwezo wa kupanga taratibu za mfumo wa kuishi mwanadamu katika maisha haya ya dunia illa Allah, isipokuwa Allah. Hii ndio maana ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hakuna mwanasheria aliyebobea katika sheria alafu baadaye akaweza kukaa katika kiti kirefu na meza yenye kusikika na mishindo kugonga, akaweza kutengeneza katiba pamoja na kanuni zake ili mwanadamu aweze kuishi katika ardhi hii illa Allah, isipokuwa Allah tu. Tukiishi na maana hii kwa neno la la ilaha illa Allah, maana yake tunapata mazingatio mazuri inapoingia msimu wa hija, pale Allah anaposema walillahi ala nnasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin. Utaona sasa kama watu watakuwa wanaishi na neno la la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, wakaishi kwa utaratibu wa namna linavyoelekeza neno hili, maana yake Allah anapokuja kutoa amri, ni wajibu kwa kila aliyekuwa Muislamu, vigezo na masharti amekamilika vya kwenda kuhiji. Utafika muda, ule muda ukifika, utawakuta wale walioishi na la ilaha illa Allah kwa maana hii wanafanya pupa kuelekea kusujudu na kupiga goti na kuitika wito wa Allah subhanahu wa ta'ala kufanya ibada ya hija. Ukiona mtu kaacha gorofa lake Tanzania, ameacha nyumba yake nzuri katika nchi ya Tanzania, amemuacha mkewe hapa Tanzania, ameacha watoto wake anayewapenda hapa Tanzania, akaingia mfukoni akatoa gharama milioni 10, 15, 20, Anaitika wito kwa mwaka mara moja katika umri wake, wito wa hija. Maana yake anaishi na la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah kimaana na sio kitafsiri. Anaishi kwa tafsiri hawezi kukiri hilo, hawezi kufanya himma akaacha yote hayo eti akitarajia kuna kitu kinachoitwa akhira aweze kupata malipo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kapoteza mali milioni 10, 15, 20, 25. Mara nyingine kamtolea shekhe tu aende, yeye tayari ametosheka, amekwenda mara moja inatosha. Mara nyingine yeye bado hajakwenda, lakini kafanya hivyo kwa ajili ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Maana yake anaishi katika maisha haya kwa taratibu anazozitaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo dokezo ndogo katika mazingatio yanayopatikana katika ibada ya hija. Yani watu wanakiri, imefika mahala watu wanakubali kwamba la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kwa hiyo chochote acha kipotee, hasara yoyote acha ifanyike, lakini kwa sababu ya kuihisha kalimatu tauhid anaacha yote hayo anafanya. Maana yake watu wanaishi katika maisha yaliyopangwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah ambaye yeye ndiyo inawajibika kila mmoja aliyekuwa mja amwabudie huyu na si kingine asiyekuwa yeye, lakini pia amtii huyu na sio kilichokuwa kingine, lakini afate manhaji, misingi na utaratibu aliyotaka Allah Subhana kuishi mwanadamu katika dunia hii, kuepuka kila lile ambalo Allah amekataza, kutekeleza kila lile ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha. Inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja albayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yattawafa bihima wa man tatawwa'a khairan fahuwa khair fa inna Allaha shakirun alim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha alazim li wa lakum wa antum astaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim. Tumuombe Allah tukitaraji atatujibu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalan ala sayyidina wa habibina wa mustafana rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi tahirin at-tayyibin, amma ba'd. Kwa mara ya pili tena ni wahusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah Subhana. Katika taamulati imania min ibadati alhaji, moja katika mazingatio na darasa tunalolipata kwa kuingia msimu wa ibada ya hija, al-amnu wal-istiqraru, ulinzi na utulivu, al-islamu wassalamu, Uislamu pamoja na amani. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasimulia mmoja katika masahaba zake Abi Bakra radhiyallahu anhu, anasema khatabana Rasulullah yawman nahari, siku moja alitutolea khutba Mtume Muhammad. Ilikuwa siku ya kuchinja, kwa maana Idi ya Dhulhijja, mwezi 9 mwezi 10, siku ya kuchinja. Mtume akatutolea khutba.
Lakini khutba yake Mtume Muhammad ilibeba maswali, kisha ikawa anajibu mwenyewe. Swali la kwanza Mtume aliuliza, ayu yaumin hadha, leo ni siku gani? Abi Bakr anasema kulna Allahu wa rasuluhu a'lam. Sisi tulimjibu Mtume Muhammad kwa kumwambia Allah na mtume wake ndio wanajua leo ni siku gani. Fasakata an-nabiyyu hatta dhananna annahu sayusammihi bighairi ismihi. Mtume tulipomjibu kwamba Allah na mtume wake ndio wanajua, akanyamaza Mtume Muhammad mpaka tukadhania atakuja kutoa jina ambalo sio jina la siku ile ya nahari. Faqal, baadaye akasema, alaysa yaumu nahari, leo sio siku ya kuchinja? Kulna bala, tukamjibu ni sawa sawa Mtume Muhammad, leo ni siku ya kuchinja. Faqala, akatuuliza tena Mtume, ayu shaharin hadha, huu ni mwezi gani? Fakulna, tukamjibu Mtume, Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah na Mtume Muhammad ndiyo anayejua huu ni mwezi gani. Fasakata an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam, Mtume alinyamaza hatta dhananna annahu sayusammihi bighairi ismihi, sote tukadhania kwamba atakuja kutoa jina sio la mwezi ule. Faqala, baadaye akasema, alaisa dhulhijja, huu sio mwezi wa ibada ya hija? Kulna bala ya Rasulallah, tukamjibu tukamwambia Mtume ipo hivyo hivyo kwamba huu ndio mwezi wa hija. Faqala, akatuuliza tena Mtume Muhammad, ayu baladikum hadha, huu mji wenu huu unaitwa mji gani huu, mji gani huu? Fakulna, majibu yetu yakaendelea kuwa yale yale, Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah na mtume wake ndiyo anayejua mji huu jina lake mji gani huu. Mtume akaendelea kunyamaza mpaka tukadhani kwamba atatoa jina sio la mji ule. Mwishoni akasema, alaisati bibaladatil haram, sio mji huu mtukufu wa Makka? Tukamwambia bala, ndivyo hivyo hivyo Mtume, huu ni mji mtukufu wa Makka. Kisha Mtume akaanza kusema hutuba yake aliyokusudia kutuhutubia, akasema, inna amwalakum wa dima'akum wa a'radakum haramun alaykum ka hurmati yaumikum hadha wa shaharikum hadha wa bibaladikum hadha. Akasema hakika utukufu wa leo ulivyokithiri katika mji huu, kuanzia leo ni haramu nyie kumwaga damu pasi na sababu ya kumwaga damu. Haramu nyie kunyang'anyana mali pasi na sababu ya kunyang'anyana mali. Haramu kwenu kuvunjiana heshima pasi na sababu itakayopelekea kuvunjiana heshima. Kama ilivyokuwa utukufu wa siku yenu ya leo, utukufu wa mwezi wenu huu, utukufu wa mji wenu huu wa Makka, ule utukufu wake ulivyo ndivyo hivyo hivyo haram vitu vya aina tatu hivyo kwenu kufanyiana nyie kwa nyie ila kwa haki yake. Ilikuwa inaonesha maneno haya anayasema Mtume Muhammad katika msimu wa Hija, anataka amani, watu wasipigane. Anataka amani, watu wasivunjiane heshima. Anataka amani, watu wasifanyiane unyang'anyi, dhulma na ufisadi katika maisha yao. Maana yake Mtume Muhammad, tukiangalia ibada ya hija katika dondoo zake za faida yake, hatutakiwi sisi kurudi kule uliko tukomboa Uislamu, kudhulumiana na kunyang'anyana, kufanyiana ufisadi, kuuana na kuchinjana na maina mbalimbali ya mabaya. Uislamu umetutoa huko. Tuishi na la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah.
Inapoingia hija tunajifunza na tunapata mazingatio kama haya. Anfusul muslimina karimatun wa dimauhum ma'sumatun, nafsi za Waislamu zinaheshimiwa kutoka kwa Allah subhana, zina mpango wa heshima na adabu na kutukuzwa kutoka kwa Allah subhana. Lakini damu za Waislamu ni damu ambazo zimefanyiwa isma, zimekingwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mpaka akafika mahala Mtume Muhammad akasema, al-i'tida'u 'ala al-insani bighairi haqqin, tusifanye uadui kwa mwanadamu pasi na sababu itakayopelekea kufanya uadui, awe atakavyokuwa huyo mwanadamu. Akasema la yahillu dami mri'i muslimin, sio halali kuichezea damu ya Muislamu aliyekuwa Muislamu, yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah illa bi ihda thalathin, hasichezewe damu yake, pasi mwagwe damu ya Muislamu ambaye katamka shahada, kakubali hapana mola anayepaswa kuabudiwa kwa haki illa Allah na Mtume Muhammad ni mjumbe wake, ila labda kwa mambo matatu yakitokea, anaweza kama taratibu zinafatwa nchi hiyo za Allah subhanahu wa ta'ala kumwagwa damu. Jambo la kwanza, an-nafsu bin-nafsi, mtu ameua makusudi pasi na sababu yoyote, huyu na yeye kisheria ya Uislamu, kama nchi yetu itakuwa inaenda Kiislamu, ndio na yeye anapaswa kuuliwa. Kinyume na hapo, yalobaki yote hatakiwi kuuliwa, afanye atakalolifanya. Athayibu zani, amekwisha fikia umri sasa, pamoja watu wote tutakufa, lakini yeye akisimama na watu wakipangwa kwenye mstari, anaambiwa hapa kama kufa atakuwa wa kwanza, manake kazeeka sana. Pamoja wote tutakufa, hata kama ukiwa mdogo, ukiwa kijana, lakini yale makadirio ya haraka, umri aliyofikia, anaonekana umri huu tena ni katika umri wa mwisho mwisho. Huyu ikawa bado ni muovu, bado anafanya uovu wa uzinifu katika dunia. Kama ingekuwa nchi yetu ipo katika taratibu za Uislamu, huyu anaruhusiwa kuuliwa. Au atariku lidinihi almufariku liljamaa, au mwingine atakayeweza kupaswa kuuliwa ingekuwa nchi inakwenda na taratibu za Uislamu, yule ambaye anatoka katika dini ya Uislamu anakwenda kwenye dini nyingine, yule ambaye kazi yake ugombanishi, akikuta watu wamekubaliana katika kundi, yeye anaingia katikati, anaenda kulisambaratisha kundi lile. Huyu pia hatakiwi kuwepo katika dunia hii. Almu'minu lahu hurmatun wa makanatun, mu'mini ana heshima yake aliyemwandalia Allah subhana, si wa kudhalilika ovyo ovyo. Mu'mini ana nafasi yake mbele ya Allah subhana, mpaka akafika mahala mtume wetu Muhammad akasema, la zawalu dunya ahwanun ala Allah, watu wakishirikiana kuibomoa dunia, iondoke dunia, ibomoke hii, Allah subhanahu wa ta'ala akiamua kuondoa dunia siku moja, ataondoa kwa wepesi muda mchache tu. Min katili rajulin muslimin, kuliko kusababisha mtu mmoja Muislamu akafa katika kitongoji chenu. Haya yote tunapata amani hii, mafundisho haya ya amani, mafundisho ya utulivu katika maisha yetu na mpango mzima wa Allah kupitia msimu wa hija au ibada ya hija inapoingia. Mpaka Allah akafikia kusema, kukataa hilo la ufisadi, la dhulma, kutoana nafsi pasi na sababu ya msingi ya kisheria. Waman yaqtul mu'minan mutaammidan fajazauhu jahannamu khalidun fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu adhaban adhima. Haya yote tunajifunza Waislamu kupita misimu ya hija, tunajifunza vitu kama hivyo. Hija kumbe inatukumbusha watu kuepuka mabaya yote Yanayofanyika katika dunia yetu. Lakini la mwisho na liwe khitami kwa muda huu na katika eneo hili la membari, tukumbuke ya kwamba wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam amesimama Arafa, ndio hija ya mwisho, na Mtume amehiji hija moja tu, ikaitwa Hijjatul Wadaa. Moja katika maneno aliyokuwa akiwaambia masahaba pale ni haya tuliyoyasema. Wakati anamaliza kusema, malaika Jibril ikawa anapasua mbingu, anashuka na aya inayosema al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atimamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islama dina. Wakati inateremka aya hii inasomwa kwa Mtume Muhammad, Saidina Omar, masahaba wamemzunguka Mtume, wanamwangalia, wanasikiliza maneno anayowaambia. Omar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu akaanza kulia, akaonekana anatoa machozi mpaka ikasikika sauti ya miguno, amekaa katika bega la Mtume Muhammad. Al-yawma akmaltu lakum dinakum, Allah anasema leo nimekamilisha kwenu dini yenu. Lakini sio kukamilika, yawezekana ikakamilika alafu isitimie. Akasema wa atimamtu alaikum ni'mati, na nimetimiza sasa leo neema zangu kwenu, waraditu lakumul islama dina. Saidina Umar alikuwa mtu wa maana, sio wa tafsiri. Alikuwa ikitoka aya au neno la Mtume Muhammad, yeye analitia maana, halitii tafsiri. Akaanza kulia mpaka ikasikika miguno na miungurumo, analia. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akageuka, anamwangalia Umar, anamwambia ya Umar, wama yubikika? Umar, nini kinapelekea unalia wakati maneno ya Allah ndio yanakuja haya mazuri mazuri? Dini imekamilika leo, unataka nini Umar? Kipi unataka wakati neema Allah ndio leo anaahidi, anatuambia imetimia kwetu, ameridhia Uislamu kuwa ndio dini. Unataka nini tena Umar? Saidina Umar anamjibu Mtume Muhammad kwa sauti pana na masahaba wanasikia, laisa ba'da al-kamali illa nuqsanu. Ya Rasulallah, baada ya kukamilika kinachofuata hapo ni mapungufu. Chochote kikitimia kikakamilika, baada ya hapo kitakachoendelea ni kupungua tu, ni mapungufu tu, hamna lingine. Kana kwamba alikuwa anahisia Saidina Umar kuona sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam maisha ya dunia tena yamemalizika, kwa sababu Mungu anatangaza al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atimamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islama dina. Ikiwa mtume wa Allah Saidina Umar anabashiri kuwa sasa mtume mizali dini imetimia, dini imekamilika, anaondoka mtume katika ulimwengu. Juma Othmani Muhammad ambaye mie na wewe hija ndiyo imeingia, unajisabu umebakisha siku ngapi? Kullu nafsin dhaikatul maut. Tunayakumbuka haya tukiwa tuna dondoo dondoo za kukumbuka ibada ya hija. Lakini mwishoni nimalizie, hija sio kufilisi mali. Mtu akienda kuhiji si kwamba anakwenda kufilisi mali zake, la hasha, bali anaenda kuongeza. Imekuja hadithi sahihi, Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, sahaba wa Mtume Muhammad, anasema amesema mtume wetu Muhammad, tabi'u baina alhajji wal, hivyo hija na umra vinaondoa ufukara kwa yule atakayefanya ibada hiyo. Shimma alaikum Waislam, kila mwenye uwezo kwa muda huu bado hajachelewa, kwa sababu uwezo pesa tu, basi ajitahidi aondoke akaongeze mali zake. Kama unamiliki bilioni 200 hapa, ukienda hija ukirudi utakuwa na 400. Ndio Mtume Muhammad anavyosema, na Allah ametupa amri, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Haina haja tena ya kusema eti niende nisiende, niende nisiende. Fa innahuma yanfiyani alfaqra wadhunuba, hija na umra vinaondoa kwa mtu kuwa fukara na kuwa na madhambi, vinaondoa, unakuwa tajiri ukirudi. Kama yanfil kiru, kama inavyoondoa usanyaji wa chuma, kuondoa zile takataka kwenye chuma. Chuma kiwekwa jikoni Kikipulizwa sawasawa kikawa chekundu, ukigonga nyundo, kinachotokea zile takataka zinatoka na original inabaki kuwa kinatengenezwa kile unachotaka kutengeneza. Dhahabu nayo hivyo hivyo, fedha nayo hivyo hivyo. Mfano huu ameutoa Mtume Muhammad. Ndugu zangu Waislamu, hakuna kilichobakia ila ni kutekeleza na kufata utaratibu huu aliyetufundisha Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja na Mtume Muhammad. Siku ya leo inatakiwa tumsalie Mtume Muhammad. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ghfir almu'minina walmu'minat khususan minhum Abu Bakr as-Siddiq wa amir almu'minina sayyidina Umar ibn al-Khattab wa Uthman ibn Affan wa Ali ibn Abi Talib. Allahumma ghfir almu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat الأحياء منهم والأموات إنك سميع الدعاء يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله،